Shoprite.
Machi 8 kila mwaka huadhimishwa Siku ya Wanawake Duniani, na katika kutambua umuhimu wa siku hiyo, wanawake wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO wamekutana kwa pamoja ili kuadhimisha siku hiyo katika Kituo cha Mikutano cha Kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na mgeni rasmi katika hafla hiyo ni Makamu Mwenyekiti wa Bodi ya TANESCO Balozi Mwanaidi Maajar.
Wanawake wa TANESCO na hasa wale mlio na nafasi za maamuzi, iwekeni maanani hii kauli mbiu, kwa sababu upo ubunifu wa teknolojia na mageuzi yanayoendelea ndani ya shirika, na hili halikwepeki. Namna gani wanawake mnapaswa kujiandaa ili kuweza kwenda na wakati, na jambo mtahitaji kulitafakari kwa kina ili kuona na nyie mnajipangaje. Wapo wale ambao wako kwenye ile idara ya TEHAMA, wao wanafanya hayo mageuzi wakiwa wanawake. Watazame mwanamke unamwandaaje ili apate kwenda na wakati. Katika kusherehekea siku hii ya wanawake duniani, napenda niwapongeze wanawake wa Shirika la Umeme TANESCO kwa juhudi zenu katika nafasi zenu mbalimbali mnazotumikia katika shirika ambalo pasenti takriban 80 ni wanaume, jambo ambalo tumeshaamua kwenye bodi lazima ibadilike. Wanawake inabidi kujiongeza zaidi. Niwahakikishie kuwa mchango wenu unaonekana na mnaonesha kuwa wanawake wanaweza kufanya mambo makubwa. Natambua kuwa kuna wanawake wenye ujuzi tofauti. Kwa ujumla wenu, jitahidini kujiongeza zaidi. Tuendelee kuchapa kazi kwa bidii, kila mmoja akisimamia nafasi na wajibu wake ili kusaidia shirika kusonga mbele, na kama ambavyo mmekuwa mkishuhudia mabadiliko makubwa kiutendaji ndani ya shirika kwa kuanzisha mifumo kadha wa kadha inayolenga kurahisisha utoaji wa huduma zetu kwa wateja wetu kama vile ni Connect, Siri M, Nihudumie na Duma ambazo zaja na nyie wote mnazifahamu. Niwashauri kuwa badala ya kuogopa mageuzi, jitathmini katika sehemu yako ya kazi na uone wewe unafiti vipi kwenye TANESCO mpya. Muhimu sana.
Panda mti,
umeme ndindindi.
Tutatoa pongezi, vyeti vya kuwatambua wafanyakazi ambao wanafanya kwenye mazingira ya kazi magumu kidogo. Hawa wamama wanafanya kazi kwenye njia za kusafirisha umeme. Wanafanya kazi ya matengenezo na kuripea zile transformer kubwa kwenye vituo vya kupima vya kupoza umeme. Kwa hiyo sisi tumeona kwa siku ya leo at least tutambue mchango wao hawa wafanyakazi wanaofanya kwenye hivi vituo ambao wako hii kanda ya mashariki. Tunategemea kwa siku zijazo, Mwenyezi Mungu akitujalia, kwenye siku kama ya leo ya wanawake tutakwenda kwa upana zaidi kuwatambua wafanyakazi wanaofanya vyema kwenye maeneo yao, na hivyo tutaweka vigezo, haitakuwa free free, si kama kwa sababu tunataka kutenga labda jinsi ambavyo wanawake tunafanya kazi, lakini tunataka kuongeza ufanisi miongoni mwetu, na kama ambavyo Mheshimiwa Balozi amesema hapa, nafasi ziko chache, lazima tujiongeze. Sasa hii pia ni namna ya kutufanya tujiongeze, ama sivyo? Tunao wahandisi katika hili group, lakini pia tunao technicians. Wa kwanza anaitwa Damari Siriwa. Wakati Damari anapokea cheti chake, namuomba Damisiana Maganga. Anafuatia Dorosiana Sembuche. Ashura Msechu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri.
Ajiri na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.